Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tukupeana update mbalimbali ambazo kwa sasa hivi bwana zinaendelea kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, tuko na Esma Platnumz kutokana na ujumbe ambao aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, na nadhani kwa wale wanafamilia wa Together Online watakuwa wameshaupata kwa sababu hiyo story tumeshawaletea kwamba amesema kwa wale wenye misemo yao kwamba mtaachana tu, Mungu kama hajapenda basi wakiachana na Msizwa ataleta mwanaume mwingine, na ishara watafanya sherehe kubwa na sare juu, na akasema kwamba siwafokei ila nasema tu. Na posti nyingine ambayo pia akaweza kuiposti Esma Platnumz ni ile ambayo ameposti hapa picha yuko katika vazi lake safi kabisa na kusema kwamba na posti picha ila nina stress za biashara yangu, akili ipo dukani kabisa, yaani Mchaga wa Kihindi, wateja wangu duka liko wazi kesho na kesho kutwa, kesho au kesho kutwa, na tutakuwa pamoja, tunawapenda sana. Ni kitu ambacho kaweza kukiandika kwamba anasema yeye ni Mchaga wa Kihindi kwamba anapenda biashara, yani anaposti lakini akili yake iko kwenye biashara.
Kwa anapenda biashara yake yani. Alikuwa anapendeza bana, hiyo picha hiyo kama Mhindi kweli yani.
Alikuwa anapendeza sana.
Kama Karisma Kapoor.
Sasa naona hapa Wolper Stylish akaja akasema kwamba na mizigo imepanda bei baby, unazo habari hiyo? Kwamba na mizigo tayari imeshaanza kupanda bei. Akamwambia baby, unayo hiyo habari? Akasema kwamba kitambo sana, mimi tena mkongo wenu ninayo hiyo habari toka zamani mno, na ya mkongo kwenye biashara za vitenge.
Kongo kwenye biashara.
Sasa Esma Platnumz bwana, baada ya kuandika kwamba wale wenye misemo ya mtaachana tu, Mungu kama hajapenda atakuja mwingine na atanioa. Naona comment za watu ni nyingi sana, design kama watu aliwagusa kunako, aliwagusa moyo au sio?
Kabisa.
So huyu hapa wa kwanza anasema kwamba kwa hiyo wewe utakuwa ni wa kuolewaga tu mwenzangu, du, si kitaimba chenyewe kidudu kikinini za kitaimba chenyewe kidudu kidudu.
Kitaimba chenyewe. Kwamba kile kinani chake cha Esma Platnumz ya.
So anasema kwamba kwa hiyo wewe utakuwa ni wa kuolewaga tu mwenzangu, du, si kitaimba chenyewe.
Kwamba anabadilisha wanaume. Hatari sana.
Sasa Esma Platnumz akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba wameachana kina Shishi na Uchebe, mimi ni nani?
Kwa hiyo yuko tayari kuachana.
Ndio.
Sio mwanamke huyu ni hatari.
Kwani mtisha nini?
Huyu mwanamke bana.
Anasema kwamba wameachana kina Shishi na Uchebe, mimi ni nani nisiachane?
Kwa hiyo yupo, yani kumbe Msizwa ajiangalie. Huyu mwanamke yupo tayari kwa lolote. Yaani yupo tayari kuachana na huyu mwanaume. Ndio maana kwamba wameachana kina Shishi, wameachana kina Shishi na Uchebe.
Na Uchebe.
Kwa nini mimi siachane? Mimi ni nani? Da, ise. Kumbe huyu mwanamke hata wanaosema watu kwamba hata dumu kwenye ndoa huenda.
Huyu hapa anasema kwamba Esma Platnumz, sawa dada, utaolewa utaachwa, lakini kinachoumia ni kitumbua chako na ni yetu macho tu, wacha tubaki watazamaji. Watu hapa Esma Platnumz akaja akamwambia kwamba kama tuna share sawa, lakini ila kama ninacho mwenyewe kinakuwashia ni
Kwamba hata kikiumia. Majibu ni moto. Awote ni moto.
wote Unaona Esma huyo?
Esma ana majibu ya moto sana. Hatari sana.
Anasema kwamba mwambie Esma Platnumz, mwambie choyo kina msumbua, harusi huandikwa na rabana.
Bana.
Sasa kinamwashia nini? Ukisikia wachawi ndio hao sasa. Anasema pengine ulikuwa anafukuzwa lakini ndoa ndio inamfunga, ndoa ndio inamfunga. Dua twakuombea. Kwamba hiyo ni choyo tu, na ukisikia wachawi Esma ndo hao ambao wanakuongea.
Yeah. Ndo hawa bwana kuongea.
So anasema kwamba dua tunakuombea. Huyu hapa anasema kwamba Esma Platnumz, kwanza wewe huna madrama drama ya leo, umetoka na bwana huyu, kesho huyu, mashallah, wewe ni mfano bora wa jamii. Ukiachika unaolewa, cha ajabu kipi sasa? Mbona wao wanatumika kwa mwezi zaidi ya mabwana 10? Ukiachika olewa, shombe shombe mwenzangu, no zina, na wakomeshe na sherehe nyingine tena. Ni wivu tu, wengine ndoa watazisikia insta tu.
Hawaolewi.
Hawaolewi.
Wale wenye wivu.
So anasema kwamba Esma Platnumz mzee, ukiachika olewa, achana na mambo ya zinaa, ukubadilisha badilisha mabwana si kitu kizuri.
Anaweza kaachika afu asiolewe.
Kweli eh?
Unajua labda tu mtu aende akatafuta na jina. Unajua mwanamke ambaye ameolewa mwanaume wa kwanza akaachika, wa pili. Watu mwanaume mwenye akili timamu kabisa anaanza kuwaza, sasa huyu atakuwa na tabia kweli njema, mbona anakuwa anachikachika? Kwa hiyo unaweza ukaacha, lakini labda kama mtu anaenda anakuwa wewe kwa sababu ya pesa za familia yenu au anataka kuona yeye umaarufu kwa ajili ya boost vitu vyake anavyovifanya, anaweza kaolewa.
Huyu hapa anasema kwamba dini imeruhusu, naona heri kwamba dini imeruhusu, naona heri tu. Hata akiolewa mara 100, kuna watu hawajaolewa, kutwa kubadilisha wanaume. Ndoa ni furaha na maelewano, acha kubadili. Anasema kwamba acha abadili, muhimu anapata furaha tu na amani ndani ya moyo wake. Anasema kwamba kizuri yuko ndani ya ibada na anatimiza nusu ya dini.
Ndoa ni nusu ya dini. Anatimiza ibada.
Okay.
Sawa sawa.
Watu bwana wanazidi kutiririka ujumbe tofauti tofauti. Huyu hapa anasema kwamba wafokee mama wamezidi kukuchokonoa. Kwamba wafokee mama wamezidi kukuchokonoa.
Wanakutafuta.
Kuna anasema kwamba wasikutishe, Mungu ndiye mpangaji, binadamu hawezi kupangua.
Ashapanga.
Mungu akipanga bwana, binadamu hawezi kupangua.
Asiwe na ule moyo wa ule, yani kwamba anasema kwamba mimi nikiachika nitaolewa tena. Unajua sio vizuri eh? Unakuwa umejiweka, unajua ni vibaya sana kujiweka tayari kwa kitu fulani kwamba hata nikikoswa bana fresh nikatafuta, hata nikikoswa narudi nini nyumbani kuna unga bana, hata Ngoja nikachekicheki kama kuna kitu tunaweza kupata fresh, nikikoswa narudi.
Kipunga cha kutosha.
Kwa hata yeye anasema hivi, kwa likitokea kutokea lolote yuko tayari kufanyaje?
Kuachana.
Kuachika. Kwa hata kama akipigwa kofi moja ukashangaa anarudi nyumbani kwa sababu tu ya kupigwa, unaona, kwa sababu akishajiwekea tayari kwamba mimi bado sizinguliwi na mwanaume yote. Mtu akinizingua akisema tuachane, tunaachana. Akinipiga mimi si nini, tunaachana. Asijiweke tayari kwa hilo. Kama kweli ana nia ya kujenga mji. Hakuna mtu ambaye anaenda kuolewa alafu anakuwa anapani kuachika.
Kweli.
Yaani kwamba nikajaribu au Nitaolewa tena.
hata kama nikiachika nitaolewa tena.
Sio, huyo sio mtu. Je, ukibuma ukaacha hata kuolewa kabisa mpaka unazeeka.
Yeah, of course. Ndoa ni bahati bwana.
Ndoa ni bahati.
Sasa hivi wanawake wengi.
Unajua wanasema kwamba ili dunia yote waweze kuenea wanawake, kila mwanamke apate mwanaume, mwanaume mmoja atakayemiliki wanawake kama 7. Sasa wewe umepata bahati afu unaanza kusema kwamba hata nikiachika nitaolewa tena. Wapi na wapi?
Inakuwa sio vizuri.
Wewe ulisikia wapi?
Wewe ulisikia wapi?
Kwamba utaolewa tena baada ya kuachika.
Huyu hapa anasema kwamba umependeza sana, lakini tatizo umechekacheka ovyo. Kuna anasema kwamba waue, kuna anasema kwamba hongera sana, Mungu akuongoze katika ndoa yako. Kuna mwingine anasema kwamba karibu katika safari hii ya ndoa. Kuna anasema kwamba umeshatufokea dada. Kuna anasema kwamba nimecheka sana dada. Kuna anasema kwamba kwani kukupenda shingapi Esma? Watu wanauliza bei Kwani
ya kumpenda. sio kama yule diva anakwambia milioni 1500.
Milioni 1500 ndo anafunga ndoa.
Yeye ni bure tu. Yeye Esma unampenda bure, mambo mengine atafuata.
Mambo mengine atafuata kwa baadaye.
Kabisa.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mashallah mashallah kwamba wape ukweli. Kuna anasema kwamba Mrs. Okonkwo.
Shaolewa huyo.
Ya, anasema kwamba kwa kweli bwana. Kuna anasema kwamba sitamani itokee hivyo jamani. Mambo ya kuachana.
Wanaopenda wanaoshauri ushauri mzuri. Kuna yule ambaye nimeona anasema kwamba tukiachika si nini nini utaolewa tu wewe, wanaume tunaisha. Wanaume tunagombaniwa sasa hivi, wanaume ni dhahabu.
Wanaume madini.
Wanaume ni Tanzanite kama za mzee Liza.
Mzee Liza.
Wanaume sisi tunapiganiwa, yani ukitokea tu sehemu fulani hivi kwa madada, kaka samani, kaka nataka niuzie njia kwenda
hapo, sasa hivi tuje tuache kutongoza.
Sasa hivi wewe kama
yani wanaume tukikaa kikao duniani humu hivi tukaacha kutongoza.
Mbona tutaolewa? Anakuja na pesa. Mimi kwanza natafutaga mama lenye pesa kidogo nichukue nile burudani kama Mr. Yahaya na Uncle Shamte. Wanakula bata.
Ya, bwana weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.